Unapofikia kiwango fulani cha mafanikio, tambo, majivuno na kujitambua huwa havizuiliki na hakuna mtu yeyote atakayekupangia ujivune kwa namna gani, utambe kwa kiasi gani. Yote inatokana na namna ambavyo umekuwa mwekezaji katika kazi yako, nguvu uliyoiweka katika kitu unachokifanya, lakini pia usisahau kuheshimu wengine ambao wanafanya kitu sawa kama ulichokifanya. Harmonize Konde Boy Tembo himself, na yeye ametumia nafasi hiyo, uhuru wa kipekee wa kujitapa na kujivunia kile anachokifanya, huku akithibitisha kabisa kuwa yeye ni moja kati ya watu ambao wamethubutu, wameweza na kufikia hapo walipo sasa. Lakini jiulize ni kitu gani ambacho amekizungumza na amezungumzia nini kuhusiana na record label yake ya Konde Music Worldwide na ni kwa nini kazungumza hivyo. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Asante kwa kuwa sehemu ya familia ya Hatua TV. Jishirikishe na wengine kwa kushare video zetu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na kundi kubwa kabisa la wanafamilia wa Hatua TV. Yes, Konde Boy bwana Harmonize, najua ni wengi tunafahamu kwa sasa amekuwa ni moja kati ya headline maker wa Bongo. Amekuwa na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya, lakini pia amezungumza vitu kibao zaidi juu ya issue ambayo amekuwa akiifanya. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, kwanza ameonyesha ukubwa wa yeye mwenyewe kwanza, lakini pia akatuthibitishia kwamba Konde Gang ama Konde Music Worldwide ndiyo record label kubwa zaidi kwa sasa nchini Tanzania, huku akithibitisha kwamba ni record label yenye mafanikio makubwa zaidi na imekuwa ni record label ambayo kwa namna moja ama nyingine inatakiwa kutizamwa zaidi nchini Tanzania. Kwanza akaweka baadhi ya vitu ambavyo vina trend kwa saizi nchini Kenya, akasearch popular right now in Kenya, namba 1 ni Harmonize featuring Ibra Mdomo. Hii ni video yake ambayo imemake headlines kibao sana. Ni moja ya videos ambao zilipata viewers wengi zaidi kwa muda mfupi sana, muda mchache, within a seconds ikawa imegonga viewers milioni 1.3, na akasema Kenya see you on 30 40, on 30 of April with full band going to be so funny, kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 4 atakuwa nchini Kenya ambako atafanya performance kubwa kabisa na full band na itakuwa burudani ya kutosha. Hicho ni kitu ambacho alikishare, lakini kabla ya kushare hicho kitu aliweka wazi kwamba yes, I know how it's piece of cause they never believed on this bad boy from ghetto. Low, Konde Gang, it's now number 1 record label. The only record label has 4 songs in Tanzania top 10 music trend. God is good, Street Love, Konde Gang for you. Hapa anachokimaanisha ni kwamba ndiyo najua inawasumbua kwa sababu hawawezi kuamini kijana kutoka ghetto. Yes, Konde Gang ndiyo namba 1 record label katika ambayo imefanikiwa kuvunja rekod ya kuingiza nyimbo 4 katika top 10 za Tanzania music trend. God is good, Mungu ni mwema, and Street Love, huu ni upendo kutoka mtaani, na aka tag Konde Gang FC. Na hapa alikuwa ameshare baadhi ya nyimbo ambazo zina trend nchini Tanzania, huku namba 1 ikiwa ni Mdomo, namba 2 ikiwa ni Naogopa akiwa ameshirikishwa. Hii ni nyimbo ambayo yuko yeye pamoja na Marioo, ngoma ni ya Marioo, imeandikwa inaitwa Naogopa, alimshirikisha Konde Boy. Lakini pia namba 3 ni Mtasubiri ya Diamond Platnumz, wakati namba 4 ni Fine ya Diamond Platnumz, namba 5 ni Siwezi ya Nandy, namba 6 imekuja tena Ibra ya Rara ambayo imetoka pia wiki chache zilizopita, na Vumilia ni Killy ambaye amekuja kushika namba 7, ngoma yake inaitwa Vumilia, siku chache pia imetoka. So katika hapa tu kwenyewe zimeingia nyimbo almost 4, lakini trending Tanzania ni kama kawaida, Mdomo namba 1, namba 2 Naogopa, Mtasubiri ya Diamond Platnumz, namba 3 4 ni Fine ya Diamond Platnumz, 5 Siwezi ya Nandy, 6 Ibra Lala, 7 Vumilia ya Killy, 8 Lulu Diva, lakini pia 9 ni Ngosha ya Young Killer na 10 Ni Msalabani Neema Gospel. Wakati pia Top Songs Chart namba 1 ni Marioo featuring Harmonize Naogopa, wakati Diamond Platnumz Mtasubiri featuring Zuchu, Jay Melody Sugar imeshika namba 3 na namba 4 ni Diamond Platnumz na Waza. Wakati vile vile popular right now in Kenya ni Harmonize featuring Ibra kama nilivyokujulisha. Sasa hiki ndicho kilichomfanya Harmonize ajitape na kuzungumza wazi kabisa kwamba Konde Gang ndiyo record label kubwa zaidi yenye mafanikio makubwa hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye kavithibitisha hivyo na ana haki ya kutamba kutokana na mafanikio yake. Sasa maswali wengi wanajiuliza huku ukiwa na comments za kejeli kwamba yes ni number one kwa kuiba viewers, wengine wanasema yes ni number one kwa kununua viewers na stuff kama hizo. So kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii, maana Harmonize inasemekana bwana kaiba viewers. Of course ni record kubwa sana ambayo ameivunja, ile ambayo imekuwa ngumu sana kwa baadhi ya watu wengi, na hakuna mtu yoyote duniani ambaye ameivunja rekodi hiyo ya kufikisha viewers kibao ndani ya sekunde kadhaa. Lakini alichokisema ni kwamba ni wengi wanafanya hivyo kwa sababu hawaamini kijana kutoka ghetto, na hiki ndicho alichoamua yeye kukithibitisha. Lakini pia ukipita katika Insta story yake, kitu kingine ambacho kinaeleza, ameeleza wazi kwamba alimwambia Marioo kwamba oya, watu wa mtaani wakisha kukupitisha hawa ndo mabosi wetu, tayari imeisha hiyo, na nilikwambia kwamba hii inaenda kuwa ni ngoma kubwa itakayogusa watu wengi zaidi. Tizama mapokeo yake. So kawaida, kwa sababu watu wa mtaani wakisha tukubali ni kama tayari tumeshakubalika. Kauli hii imekuwa kubwa sana kwa Harmonize na ni mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba always watu ambao wanatoa verification, watu ambao wanatoa appreciation, watu ambao yeye anaamini kwamba tayari ndio wenye nguvu zaidi ya kuonyesha support kwa upande wake, basi ni watu kutoka mtaani. Na nasema hawa ni watu ambao wanajinyima kwa kipato chao kidogo hicho hicho, lakini wanakuja kulipa viingilio na wanakuja kutusupport kwenye shows. Kwa hawa watu wakishakubali mwamba tayari dunia imesha kupitisha. Hayo ni maneno ya Harmonize na si maneno yangu, lakini pia amejaribu kuwakumbusha watu ambao huwa hawaamini katika vitu vyetu vya ndani, watu ambao huwa hawaamini kutoka katika vipaji vidogo ama vipaji kutoka mtaani, kama maelezo yake yanavyojieleza. Yeye anasisitiza kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya asikubalike zaidi ama watu wasiamini rekodi aliyoivunja ni kwamba ni kwa sababu ni mtoto wa mtaani, japo of course zile namba pia zinaleta mkanganyiko kidogo. Hata ungekuwa wewe, ni record moja kubwa sana within a seconds of 1.3 millions. Yeah, imejadiliwa sana by the way, of course watu wengi wameizungumzia, lakini nini maoni yako? Acha comment yako hapo na sisi tutapita nayo moja kwa moja. Kama nilivyokujulisha awali, bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, ni jambo jema zaidi kwa sababu utashirikiana, lakini pia naye atapata fursa ya kusogezewa karibu kila updates na info mbalimbali za mastaa wake popote pale atakapokuwa. Hatua TV with you everywhere.